Ya 38. Hatimaye sanda chini ya umiliki wa kanisa Katoliki. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, Sauti ya Faraja. Tuizungumzie sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili Mtakatifu amelielezea kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi, ambapo David Roth, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu linaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mwanzilishi na mkurugenzi wa Kwauso shule ya sekondari, kwa heshima ya uso mtakatifu wa Bwana wetu. Jana mada yetu ilikuwa tukio la maonyesho ya hadhara ya sanda mwaka 1978 na maana yake. Leo siku ya Ijumaa, katika juma la tano la Kwaresma, tutazungumzia umiliki wa sanda kwa upande wa kanisa Katoliki. Ni mazungumzo ya 38 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya sanda ya Torino tutakayoendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino, na nukuu, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, mwisho wa nukuu. Ni maneno kutoka katika Injili ya Yohani sura ya 15 mstari wa 13. Ni maneno ya Yesu yaliyochaguliwa kama kauli mbiu ya maonyesho ya hadhara ya sanda mwaka 2015 na Askofu Mkuu Cesare Nosiglia wa Torino. Sanda ilikuwa chini ya umiliki wa ukoo wa kifalme wa Savoia tangu mwaka 1453. Mwaka 1898 Secondo Pia alipochukua picha za kwanza za sanda kwa teknolojia mpya ya fotografia, tukio lililoyafungua macho ya sayansi kuweza kuona kwamba sanda ni kitu chenye tabia za pekee. Sanda ilikuwa mikononi mwa ukoo wa kifalme wa Savoia. Wao walikabidhiwa kama dhamana ya kuhakikishiwa usalama. Hivyo picha za Secondo Pia zilizofanyiwa utafiti wa kisayansi na Profesa Yves Delage wa chuo kikuu cha Sorbonne, Ufaransa, zilikuwa picha za kitu cha watu binafsi, ukoo wa Savoia. Lakini hata watu wa ukoo huo walijua kwamba sanda mikononi mwao ni dhamana ya kuhakikishiwa usalama kwa ajili ya jamii kubwa zaidi kuliko ukoo wao. Umberto wa Pili, mfalme wa mwisho katika ukoo huo wa kifalme, alipoondolewa madarakani na kukimbilia Ureno mwaka 1946, hakupoteza haki yake kama mmiliki mwakilishi wa sanda, hata kama sanda ilibaki imehifadhiwa Torino katika kikanisa cha kifalme cha Guarini Guarino. Katika uzee wake mwaka 1983 alikutana na Papa Yohani Paulo wa Pili. Wakati huo mipango ilikuwa imeshafanyika ya kuhamishia umiliki wa sanda kutoka ukoo wa Savoia kwenda kanisa Katoliki. Tangu wakati huo kanisa linaimiliki sanda. Kabla ya hapo kanisa lilikuwa linashirikishwa kuhifadhi sanda. Ndiye aliyekuwa anawajibika kama muhusika wa kuhifadhi sanda kwa niaba ya kanisa. Lakini kanisa lisingeweza kufanya chochote na sanda bila kufanya mawasiliano na msimamizi au kichwa cha ukoo wa Savoia. Lakini sasa kama miliki wa sanda ya Torino, kanisa linayo hazina kubwa kabisa mikononi mwake. Hata hivyo, hazina hiyo sio hazina ya kifedha au mali, bali hazina ya tunu ya ulimwengu mzima. Hii inatokana na ukweli kwamba sanda inatunza fumbo la kisayansi, na sio tu fumbo la kisayansi, bali pia na hasa kitu kinachozungumzia tukio la ukombozi wa binadamu katika lugha isiyoweza kurudiwa popote na yeyote. Huu ni wajibu mkubwa. Kanisa lina wajibu wa kuhifadhi tunu hii kwa uangalifu wote. Huenda ndiyo sababu Mara nyingi kanisa litaendelea kusita kuingiza sanda katika mazingira hatarishi kwa kuruhusu majaribio ya kila aina na kila mara eti yafanyike juu yake. Kanisa ikikataa kuitoa tena sanda kwa vyombo vya sayansi kwa ajili ya utafiti unaoonekana ni muhimu kwa upande wa sayansi, haitakuwa imekataa kwa ajili ya kuogopa ukweli. Kwa mfano, miaka 1960 wanasayansi walikuwa wameshaomba wamiliki wa sanda watoe kibali cha kufanya majaribio ya kupima umri wake. Wahusika walishindwa kukubali kwa sababu njia iliyokuwepo ilihitaji sehemu kubwa ya sanda iharibiwe ili majibu yaweze kupatikana. Lakini busara haikuruhusu hilo litendeke. Haionekani kuwa jambo la busara kuharibu kipande kikubwa cha sanda ambayo ni zawadi kwa ajili ya kujua umri wa kipande kilichobaki. Thamani ya hasara inayoingia ni kubwa mno ikilinganishwa na faida inayopatikana. Ikiwa kwa ajili ya ukarimu kanisa litakubali kupata hasara ya kuteketeza sehemu kubwa ya sanda ili yapatikane maarifa zaidi juu ya umri au taarifa nyingine yoyote ile juu ya sanda, linaweza kujikuta linalaumiwa mbele ya historia. Basi kwa leo, ndugu msikilizaji, tufungie hapo. Asante sana kwa kunisikiliza. Na ukitaka kuiona nakala nzuri ya Sanda ya Torino, ninafurahi kutaarifu kwamba unaweza kuiona pale mjini Bukoba katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki la Bukoba. Kiingilio ni bure. Basi ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha au Father Stan wa Kwauso shule ya sekondari. Basi karibu sana msikilizaji wa Radio Mbiu, Sauti ya Faraja. Tuendelee kutafakari mambo mbalimbali juu ya redio hii, lakini vile vile tuendelee kutafakari uzito na maana ya Sanda ya Torino. Asante sana.